Sasa watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe, ndio usipitwe na habari zitakazokuja. Guys, Mwajionea maneno hivi ni kai mpaka inatoa sauti, sije kanilipukia kwenye uso. Guys, munaona vitu tunazoziamini tukisema power bank is the best. Ni kitu tu yenye unaichaji unaiweka kwa handbag. Munaona guys? Munaona? Juzi nilikuja nikaambiwa kwamba power bank imeua mtoto. Mimi nikamwambia mzee, na vile venye huwa ni nzuri, sikuamini. Guys, hebu angalieni venye imenifanyia. Mungu nitetee isinilipukie. Nasikia mpaka roho inanipasuka. Guys, hii ndo power bank hii niliyoinunua 100 juzi, niliyoioda nikaletewa 100. Guys, power bank ni hatari. Guys, kuna nini zingine, kuna model nyingine iliyotokea ya power bank yenye sahi hapa Gulf or hapa Saudi Arabia ndio yenye wana prefer watu watumie. Guys, mnaona hizi power bank? Hii ni power bank hii. Jesus. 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 Hebu oneni venye huko ndani iko. Oneni. Yaani ni kitu yenye ni ya hatari, ni ya hatari, ni ya hatari guys. Mimi niliweka kwa moto, niliweka kwa moto na una tu kitu imefunguka wa ile nduru niliyochanganyishana nayo hapo kuipiga. Wanishangaa. Guys, power bank ni hatari. Wakati unaichaji power bank yako, make sure unakaa mbali nayo. Ama usipende kutumia power bank ukiwa wewe umeweka simu hapo na umejiekelea ama umeshikilia power bank hivi ina charge na simu yako iko kwa mkono. Guys, vitu zingine ni za kuepuka. Vitu zingine ni za kujitakia sisi wenyewe ma RIP. Please be careful. Hii si kitu ya kuaminika. Hii ni battery. Hii battery anytime inaweza yomo. Bismillahirrahmanirrahim. Unaona? Hii ni kitu yenye inakuja inalipuka wa. Hebu angalieni vizuri. Hii ni power bank hii. Guys, unanunua unasema la. Mbona? Hebu oneni guys, oneni power bank hii. Hii ni kitu yenye unasema nimenunua power bank. Guys, juzi iliua mtoto. Na mimi nilivyoambiwa sikuamini kwa sababu mimi nilikuwa naamini power bank yangu bwana. Hii power bank ilikuwa naiamini maana ni ya 8. Ukipiga hesabu ya Kenya hizo ni pesa nyingi zenyewe. Jamani, imenifanyia hivi guys, nimeweka kwa moto. Bahati nasibu nilikuwa nayo kare. Ile kuiweka tu ikaende kajipasua hivi. Singekuweko. Ingechoma nyumba ya wenyewe. Mimi saa hii ningekuwa nakula ni mchele bila supu. Kai, kai. Kai, kumbe hivi ndio huwa inawekwa. Kumbe hivi ndio huwa inawekwa. Hebu wacheni niondoke kidogo nionyeshe. Hebu nini? Hebu nini kitu yenye na hold huku nyuma guys? Hebu nini maneno? Hebu nini kazi? Power bank ndio hiyo guys. Power bank. Umeoda umeletewa. Una shughuli guys. Hebu nini? Jesus. Hebu kuweni makini my people. Kuweni makini. Kuweni makini. Kuweni makini. Hizi si vitu za kuamini hizi. Hizi zitakuja zitakulipukia, utakufa bure wewe ndio ukiwa kwenye box. Inaambiwa tahadhari ni bora kuliko kupata hiyo ajali. Guys, be careful my people, my ladies, my sweethearts, my brothers. Hii si kitu ya kuaminika. Wewe amini tu, chaja, uchaji simu yako, ukimaliza hapo potelea pote. Hii hapana, mimi imenifanyia maneno ingine yenye da. Na vile venye nilikuwa naipenda. Ni wapi kwenye nitaenda bila hii power bank guys? Kwa sababu najua nikidungiza tu hapo simu ine Mimi mwenyewe niko na simu tatu. Nikiweka hapo nimeenda, nimeenda. Hiyo ingine huwa nachaji nayo internet. Kwa sababu mimi nikienda mahali wa niko na my only internet nikienda nje. Sasa saa hii nimebaki bila. Guys, msiwahi amini kitu. Hebu angalia, yani kitu inachaji simu na mbona hata sioni waya waya jamani. Ama ni hebu ngoja ni, ewa. Hebu ngoja ni bomoe bomoe nione. Mbona? Mbona hata sioni kama zile waya. Na huku ndani mimi naona tu kitu kama maji hivi. Unaona ukisema unifinya hivi inakaa kama maji guys. Sije kapasuka ikaja kunimiminia kwenye uso. Mwenyezi Mungu nistiri, watoto wangu wananisubiri kwa Kenya. Najishtuka mwenyewe. Guys, kuweni makini. Kuweni makini my ladies. Hii kitu si ya kuaminika kabisa. Power bank si kitu ya kuaminika. Yaani wewe kwa makini, ukwe makini kabisa ndugu zangu. Yaani mkuwe makini, mkuwe makini kabisa. Hii sio kitu ya kuaminika. Ni Matilda kama kawaida. Love you all.